Habari za kazi?
Salama bosi.
Kuna kazi hapa Bwana Shabani niliwapa mfanye kazi hapa Bwana Shabani. Hivi mmeshaifanya?
Bosi, hiyo kazi si ulimwachia Stino?
Lakini ilipaswa na wewe umsaidie pia.
Bosi, nawezaje kuifanya hiyo kazi ingali umemwachia Stino na Stino mwenyewe hajaniachia maagizo yoyote yale?
Siwezi nikafanya kazi na watu wa namna hiyo. Mimi nachotaka, nataka nikishawapa kazi, nataka kazi zangu ziende vizuri. Kwa hiyo na huyo Stino yuko wapi?
Stino hayupo, ametoka.
Kazi zitawashinda. Nawaambia kabisa kazi zitawashinda. Na kama mmechoka kufanya kazi hapa, sawa, ni bora muondoke.
Hapana bosi, tusamehe.
Okay, anyway. Sawa.
Karibu mwanangu Stino.
Asante mama, za hapa.
Salama, habari za nyumbani?
Uko salama, japokuwa sio sana mama.
Kwa nini?
Mwanao una changamoto mama.
Changamoto gani tena?
Kuna kitu ambacho sikuwahi kukwambia muda mwingi. Mimi nina mtoto.
Mtoto?
Ndiyo mama.
Mtoto tena?
Nina mtoto tena wa kike. Lakini anaishi na mama yake.
Wapi huko?
Huko panaitwa Maji Matitu.
Maji Matitu, maeneo ya Mbagala huko, si ndio?
Mbagala kwa mbele mbele kidogo. Lakini cha ajabu mama, juzi alifika nyumbani mama wa mtoto akiwa na mtoto. Cha ajabu alipokuja, amekuja na mabegi mawili pia. Begi moja ni kwa ajili ya shule ya mtoto, moja lina nguo kadhaa za mtoto. Akamleta mtoto pale, kamwacha hapo na akasema kuanzia muda huo yeye ahusiki chochote juu ya mtoto na hataki kusikia lolote. Nilijaribu kufuata baadhi ya marafiki zangu kuweza kupata msaada wowote katika hili, lakini sikufanikiwa. Na ndio nikaamua nifike kwako mama, kwa sababu wewe ni mzazi wangu, pia ni kama mlezi wangu mimi.
Kweli.
Kona bora nifike hapa tuone jinsi gani mama unaweza kunisaidia katika hili.
Sasa mwanangu, unataka hapo nikusaidieje? Wewe unavyotaka nikusaidieje?
Mama, jaribu kuona tu njia yote ambayo utaweza kunisaidia katika hili.
Sasa wewe uliwezaje kumpa mimba msichana wa mtu bila kujiandaa kwenye malezi ya huyo mtoto? Ulivyokuwa unacheza na binti wa watu, wewe hukujua kitakachotokea mbele yake?
Yamekwisha tokea mama hayo.
Ni kweli, lakini katika hili itakuwa ngumu kukusaidia. Ni kweli mimi ni mama na ninajua changamoto za malezi, lakini nyinyi vijana wetu wa sasa hivi sio wazuri. Mnapowafuata mabinti wa watu na kuanza kuwalaghai, kesho na kesho kutwa kinachotokea ndo kama hivyo, hutaki kutunza mtoto. Wewe unategemea yule mtoto ataenda kumlea na nani? Mtafute yule binti, mkae chini, mzungumze na mkubaliane, muangalie namna gani mtakaa chini mlee mtoto wenu.
Hapo alipokuwa anaishi Maji Matitu, na alisema kabisa kwamba sitompata popote, simtafute pale, anahama. Bila shaka hayuko tena pale.
Ina maana wewe hujui hata ndugu yake?
Mama, nilikutana naye hapa mjini na Maji Matitu alikuwa amepanga chumba tu.
Sasa unafanya?
Na ndio maana nikakuomba mama, jaribu kuona jinsi gani ya kuweza kunisaidia. Hata umchukue mtoto basi uishi naye hapa mama.
Sasa mwanangu, mimi na watoto wangu unawaona hapa nyumbani nanga inakaa. Nikimchukua na kwako nitaweza kweli baba? Wewe angalia tu namna gani utafanya ili muweze kumlea yule mtoto.
Sawa mama, mimi ngoja niende nikawaze kitu gani cha kufanya ili niweze kupambania katika hili. Tubaki salama. Basi, afadhali nimekuona mama mdogo.
Sawa, ndio umeniona. Shida ni nini?
Na furaha sana.
Sasa unaniambia una furaha afu uso wako, yaani furaha ulioniambia na uso wako vitu viwili tofauti.
Hapo na vitu viwili. Kwanza na furaha ya kukuona kwa sababu na jambo langu kwa mama. Kwa baada ya kukuona wewe naamini nitafanikisha. Kuna jambo ambalo nimeongea na mama hapo. Ninachokuomba cha kwanza akaniombee msamaha. Pia nakuomba ukamsisitize kwamba akubali kunisaidia katika hili ambalo niko nalo.
Sasa wewe umeniambia mimi niende kukuombea msamaha. Sijui jambo lenyewe ni jambo gani. Naenda tu pale Stino amesema msamehe mwanao, unajua tena sijui sasa na yani shida ni nini kwani?
Mama mdogo, Mimi na imani unanipenda sana.
Sana tu.
Na mimi pia nakupenda sana mama mdogo wangu.
Sana.
Na hata mama pia naamini anakupenda sana mdogo wake. Nimeongea naye na jambo ambalo tumeongea, ila anachokusisitizia tu na kuomba nenda kamsisitize mama yangu akubali jambo langu.
Stino, usijali. Madhali sisi tunakupenda, tunakuthamini, mimi nitafikisha ujumbe wako. Yaani wala ondoa wasiwasi kabisa. Limefika. Wala usijali.
Asante mama.
Haya.
Ngoja mimi nifike basi.
Haya, haina shida. Dada.
Mdogo. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Shikamoo.
Marahaba, haya za huko kwenu.
Safi, vipi hali? Nimekutana na Stino hapa dada. Kaniambia nije kuombea msamaha.
Kweli Stino alifika na akanieleza huko Mbagala maji matitu amempa mimba msichana na huyo msichana kabeba mabegi kampelekea hapo Stino.
Toba.
Mimi namshangaa, yeye anajua kabisa hali zangu jinsi nilivyo hapa.
Kula yake mwenyewe, kula yake mwenyewe mtihani.
Leo anataka kuja kulipa mzigo wa mtoto hapa.
Alafu kwa hiyo wameamuaje?
Sasa mimi nimweje? Nimemshauri tu kwamba cha msingi umtafute yule binti. Mkae chini, mzungumze, mkubaliane mlee mtoto wenu.
Ya afadhali, yani kwa hapo na hilo pia mimi nimekuunga mkono kabisa. Haina shida, muache mwenyewe, yani hangaike mpaka ajue dunia ikoje.
Mimi kama mzazi naumia, lakini katika hili siwezi kumsaidia, nashindwa.
Ah, babu mimi naondoka. Mambo yenyewe kama nani naondoka. Bana nenda kalale bwana wewe.
Akaninyanyua zaidi. Wewe tupumzike.
Haya.
Haya.
Wewe. Ehe, nataka hela babangu.
Mbona nilikwisha kuongea naye baba yako
Umeongea naye lini?
jana?
Jana.
Ndio.
Angenituma leo.
Sikiliza dada. Mimi nimekwisha kuongea naye jana na tulikubaliana kwamba ikifika jioni ya leo yeye atafika hapa nyumbani.
Sio kweli.
Kweli sio kama nikufiche.
Asingenituma mimi. Wakati mimi kanituma nije kwako kuja kuchukua hela.
Dada, ngoja nikwambie kitu.
Haya, ongopa tena.
Siongopi, nakwambia ukweli. Nipe muda. Mpaka leo ni Jumatano bila shaka. Ikifika Ijumaa nadhani nitakuwa nimefanikisha. Alafu kingine dada, usizani kwamba nafanya haya kwa kusudi, hapana.
Wewe una makusudi.
Dadangu, na changamoto.
Kuona kaa bure nyumba ya babako hivi.
Sijamaanisha hivyo. Na changamoto ambazo zimekuwa ngumu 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 mno zimenijaa. Huwezi amini, mimi nina mtoto wa kike na ambaye huyo mtoto anaishi kwa mama yake. Juzi mama wa mtoto amekuja nyumbani na mtoto, amemtelekeza pale nyumbani, ameacha nguo na kibegi tu kingine cha shule, na nimeachiwa, na amesema kwamba hahitaji chochote kulala kujua lolote kuhusu mtoto, na ni mtoto wa kike.
Du.
Na mimi nyumbani nimepanga chumba kimoja tu, mwenyewe unajua hapo kwenu.
Wanawake wengine hawana huruma jamani.
Ayaangalia mateso nayopitia.
Haya, pole, mimi nitaongea na baba yangu tujue tunalifanyaje hilo jambo.
Sasa hizi jamani.
Salama kwema.
Kwema, kazi hivi hapo?
Salama, unatoka wapi mzee?
Hapo nyuma tu.
Bosi wako kaacha barua hapa.
Nenda wapi?
Inakuhusu wewe, umezurura sana. Sasa ulichokuwa unakitafuta umeshakipata. Inakuhusu wewe kuachishwa kazi.
Eh?
Na kuanzia sasa hivi huhitaji kuwepo hapa. Ndio maelekezo niliyopewa haya.
Yeye mwenyewe yuko wapi?
Kaacha tu kaondoka.
Blaza. Okay, sawa. Kwa mkubwa kwema?
Wema aisee, mambo vipi?
Salama blaza.
Ah.
Samahani bro, ndugu wako nimeferi.
Kweli.
Na hapa nilipo na shida ya shilingi 1000.
Fanya hapa kuna nguo za kufua na kazi nyingine.
Sawa brother, hamna shida, nitafanya hiyo kazi. Nipatie hizo nguo nifue. Sabuni, maji.
Asia hayo. Jikaze mjomba. Umelegea sana, jikaze. Dogo umelegea. Umelegea, jikaze. Jikaze hapo mjomba, vizuri hapo. Ufue vizuri.
Blaza, sio kwamba shida zangu nilizo nazo ndio ninyanyase hivyo.
Basi. Ah, basi shika hilo buku.
Ah, sawa, hebu nipatie. Sio nyanyasa kisa buku tu blaza, na kuaje hivyo?
Hilo nimeamua tu kukusaidia tu.
Sio kunisaidia, nimefanya kazi.
Hujafanya kazi mjomba, nguo hazijatakata kabisa.